Wasichana wamekuwa wakikutana na vikwazo vya kibiolojia linapokuja suala la usawa katika upatikanaji wa elimu. Hedhi si jambo linalozungumzwa kwa uwazi katika jamii nyingi kwa kuwa limefungamanishwa na aibu. Hali hii huwafanya wasichana kukosa msaada wanapouhitaji. Tai Tanzania ni taasisi ya vijana wanaotumia teknolojia ya vikaragosi kuwasilisha simulizi halisi za changamoto za hedhi kwa wasichana shuleni.
Tunafanya kama kivuli cha watu ambao hawawezi kusimama na kujitokeza hadharani na kujisemea kwamba mimi napatwa na hii shida kwa sababu ya kuona kwamba mimi nadhalilika.
Vijana wa Tai hukutana kukubaliana maudhui ya simulizi, kisha hutembelea shuleni kupata ukweli kutoka kwa wasichana wenyewe kabla ya kuunganisha simulizi hizo katika mfumo huu wa vikaragosi, yani 3D animation.
Pole Sophie, inuka ujifunge huu mtandio, alafu tukamwambie mwalimu.
Nini? Aka, sitaki mambo ya kwenda kudhalilishana.
Unakosea. Kumbuka mwalimu ni mzazi wa pili huwapo hapa shuleni. Alafu kumbuka yeye ni mtu mzima, anaelewa haya mambo. Twende basi. Sophie. Inabidi tu tupambane na hali yetu.
Bahati mbaya zaidi hawakukutana na mwalimu wa kike, wakakutana na mwalimu wa kiume. Lakini kwa sababu mwalimu alikuwa ni mwelewa zaidi, aliweza kumsaidia na kumuelewa kwamba binti ana matatizo gani.
Aha. Lakini kama nilivyowaambia, walimu wa kike wote ambao wangeweza kuwasaidia hawapo. Na sisi kama shule hatuna hizo pedi za akiba. Ila nafikiri hii inaweza kuwasaidia. Sitatosha eh?
Ndiyo, asante mwalimu.
Wataalamu wanasema nia njema ya mwalimu kumpa pesa Sofia si ya kujivunia sana, kwa sababu inaweza kutumika vibaya.
This cannot be the same scenario in every school. And I could say
Alichofanya mwalimu hapa hakiwezi kutokea kila shule, lakini nadhani pia haiwezi kuwa sahihi kwa kuwa wanafunzi watundu wanaweza kudanganya na mwalimu hana namna ya kuthibitisha.
And there isn't really a way to confirm that she's telling the truth or not.
Pendekezo la mshauri wa masuala ya kijinsia ni shule kuwa na taulo za kike za dharura.
Tunaipongeza serikali kwa kuondoa kodi katika taulo za hedhi. Ni kitu ambacho sisi kama wadau kimetutia moyo, kimetufariji na kimetufurahisha, lakini inahitaji nguvu zaidi kuhakikisha kwamba taulo zinapatikana. Na moja ya kitu ambacho serikali inaweza kufanya ni kuhakikisha basi angalau kwenye hivi vyoo vizuri vinavyojengwa kunakuwa kuna emergency supply. Yaani angalau katika zile pesa zinazopelekwa kama capitation grant au katika pesa ambazo zinatengwa na halmashauri ziwepo, zitolewe asilimia chache, zinunue taulo hizi, ziwekwe kwenye kila mashule kama emergency, kwa sababu watoto wetu wengi bado hawajajua kuuelewa mizunguko yao. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto akatoka nyumbani asubuhi hajui kwamba mimi naweza nikapata hedhi leo. Kwa hiyo akishafika shule awe na uwezo, kama hedhi itamwanzia saa 4 saa 5, awe na uwezo wa kwenda kwa mwalimu kuchukua taulo akajihifadhi na akaendelea na masomo badala yeye kurudi nyumbani.
Kwa pamoja tunaweza kuchangia maendeleo ya elimu kwa mtoto wa kike kwa kumsaidia kumudu changamoto za kibiolojia zinazomkabili. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.